Ukaingia kwenye kipindi cha Lavidavi Wasafi.
Yeah.
So nini kilitokea?
I was really pissed off, to be honest. It was all about that interview I had with Bushoke and ni refresh, eh? Wakamfanyia interview. And it was more like he was mocking me or something. I did not like it. You know me, I don't respect someone because sijui he's a legend. I'm a legend in the game, man. I've been here for a while. And mimi nilikuwa ni shabiki mkubwa sana sana. Thank you, Nesmo, for being here. I'm sorry, but I feel very uncomfortable. Naomba kaniletee hereni zangu kubwa.
Oh yeah.
My earrings, I forgot. So I was like a bit comfortable here.
How did you forget that?
Fumbo aliniita pale kwa naongea naye and I forgot to put the earrings on.
Oh yeah?
Yeah, so let's just go back to Bushoke. Then I did not like the press conference that he had. Like it was more like a press because it was outside there. So nikasema, this is my family. Why am I having interviews ambazo zinani attack all over a sudden like
Jambo lingine ambalo amelizungumza sio kubwa, la kawaida, kwamba yeye aliwahi kuacha kazi Wasafi, nafikiri aliwahi kuandika barua zile na akafanya interview akaongea sana, lakini kile kitu kilichosababisha yeye Diva kuacha kazi ni interview ya ndugu yetu Bushoke. Bushoke aliweza kupata kashikashi kidogo kwenye kipindi cha Lavidavi kwa sababu aliweza kwenda against na makubaliano, walikubaliana waulizane maswali fulani na baadaye yeye akaja aka ignore. Lakini katika maelezo ya Diva anasema kwamba alienda chooni, yani yule jamaa alienda chooni, alivyorudi macho akaturn into red. Kwa hiyo ina maana yani kama ametumia kitu fulani hivi, umeona kwenda, I mean, baada ya hapo basi akili ikabadilika, akawa anajibu shit and ikasababisha kwamba Diva amzimie mic jamaa na mambo mengine yaendelee mpaka kupelekea Diva kuitwa katika bodi ya ithibati za waandishi wa habari. Kwa hiyo hilo likafanya Diva resign, atume barua za kuacha kazi kwamba bana we, mimi naacha kazi na sihitaji tena hiyo kazi yenu mnao nini, kwa sababu pia baadaye Bushoke alipata interview pale pale Wasafi na kipindi cha Refresh. Kwa hiyo akaona kama it is just a disrespect na kwamba nahitaji kufanya vitu vyangu mwenyewe binafsi na vitu vingine, naye akafanya interview akaongea sana na nini na nini, mambo mengine akaendelea, lakini baadaye akaja akaomba msamaha na mabosi zake kwamba bwana, wakamplease, maana bosi aombe msamaha, wakamplease bwana, rudi na vitu vingine, kwamba watu wanakupenda, mabosi wako wanakupenda na nini, it's always just a content, unajua, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo don't take it too personal. Kwa hiyo Diva akakubali na mpaka leo anafanya kazi pale. Kwa hiyo kitu nilichokigundua, Diva ni comedian. Kama hajui hichi kitu basi Diva ni comedian. Kama hamjui, mkimwangalia interview zake nyingi, hasa hasa ule uongeaji wake, ile English yake anayozungumza, Diva ni comedian ama content creator ambaye anafurahisha, yani ukimsikiliza vizuri ni mtu ambaye anafurahisha sana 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 sana. Kwa hiyo nafikiri pia atumie hiyo talent yake ambayo yuko nayo ya uzungumzaji wake wa Kiingereza kama fimbo ya kufanya content creation, na atapata hela nyingi sana. Mimi najua, mimi nimeona ana kitu. Kuna Diva alafu kuna mwana anaitwa TID, yani they are very good content creators kutokana na the way lifestyle yao walivyoitengeneza. Kwa hiyo Diva leo akija na vlog, aya, itakuwa ni kali. Chidi akija na vlog itakuwa ni kali sana. So hii ni the wake up ya Sponsor TV, mimi naitwa Sponsor bana. Tafadhali usiniache hivi hivi bila subscribe, lakini pia comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa na tuliendeleze bana. Nilikuwa naumwa, nilikuwa I was sick. Kwa hiyo nikasema ile nipumzike kwanza kidogo, ndio hivyo tena. Kwa hiyo ni support kwa kusubscribe hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Bye bye.